Kama unapoolewa, ndugu zako walikupatia kitanda, wakakupatia godoro, wakakupatia mashuka, wakakupatia majaba na vyombo vingine vya kwenda kutumia huko kwa mumeo. Lakini hawakukupatia kiasi chochote cha pesa, kiasi kwamba hicho kiasi cha pesa ndio kilienda kuendesha maisha ya wewe na mumeo. Usiseme wewe ulimvumilia mumeo. Ulimkuta mumeo ana maisha ya kawaida, alimudu mpaka kukulipia wewe mahari. Alikuja kwenu, akalipa mahari, akakuoa. Ulikuta anamudu mpaka kujilipia kodi, ameanza maisha yake tayari anajipambania. Akakuoa, akawa amejiongezea jukumu lingine kwenye maisha yake. Akakuweka ndani ya nyumba yake, akaanza kukuhudumia, anakulisha, anakuvisha, mahitaji yako yote anatimiza. Unasemeje ulimvumilia wakati wa shida? Una maana gani kusema wewe ulikuwa unamvumilia huyo mwanaume? Wewe ulienda na shilingi ngapi kwenye maisha yake? Unajua mimi kuna kauli kutoka kwa wanawake huwa zinanishangaza sana. Mtu unasimama kwa ujasiri kwamba mimi huyu mwanaume nilimvumilia sana, nilikuta hana kitu, tukapambana mpaka hapa, leo hii ananigeuka, nilimvumilia. Mimi kwanza hii kauli ya kumvumilia inanishangaza. Kama mtu alimudu kuja kwenu kukuoa akakulipia mahari, wewe huyo mtu kumvumilia bwana, alikuwa tayari ana uwezo fulani kwenye maisha yake. Alikuwa tayari ameshaanza kujipambania kimaisha. Hata wewe usingekuwepo kwenye maisha yake angeinuka. Haimaanishi kukuoa wewe ndio ilikuwa sababu ya yeye kutajirika. Acha uongo. Huyo kaka alikuwa tayari ameshaanza kujipambania kimaisha. Hata kodi tu ulikuta anamudu kujilipia. Ulimvumilia, ulikuta huyo mwanaume hana hata mia. Ulikuta hana pesa hata ya kuja kukulipia kwenu mahari. Huyo mwanaume alikuwa hamudu hata kodi. Wewe ulienda na shilingi ngapi kwenye maisha yake? Kwa hiyo wewe ulipoenda na magodoro, sijui mashuka na majaba, wewe ulienda kumuongezea nini kwenye maisha yake? Mbona huo ni mzigo tu? Aliongeza majukumu kwenye maisha yake. Mnapoingia kwenye maisha ya ndoa, kaa ukijua maisha ya ndoa ni ya kwenu wote wawili. Wewe leo hii ukikaa ukianza kusema huyu mwanaume nilimvumilia, maana yake ulikuwa unatarajia yale maisha ni ya mwanaume tu, wewe ni kama mgeni. Maana yake wewe kwenye mentality yako ulijijengea kwamba inabidi umkute mwanaume ana kila kitu. Kwa hiyo kitendo cha kuto kumkuta na kila kitu ndio ukajiwekea kwamba ulimvumilia. No, huyo mwanaume angeliweza kupata hata pesa hata kama wewe usingekuwepo kwenye maisha yake. Kwa sababu hata kama ukuwepo kwenye maisha yake, ulimkuta tayari ameshaanza safari ya maisha yake. Ameshaanza kujipambania. Ulikuta anamudu kodi na alimudu hata mahari, alikuja kwenu kukulipia mahari. Sasa wewe unasemeje ulimvumilia? Ulienda na shilingi ngapi kwenye maisha yake? Kuna vitu vinashangaza sana. Mnapokula kiapo cha ndoa mnasema tunaenda kuvumiliana kwenye shida na raha. Maana yake hayo maisha sio ya mtu mmoja. Kwa nini we mwanamke unafikiri mwanaume asipokuwa na pesa ni uzembe wake? Kwa nini unafikiri jukumu la mwanaume kutengeneza maisha ni la kwake peke yake, eti akutengenezee tu wewe maisha mazuri ufike pale uanze kuyatumia? Mwanamke, hata ungeishi peke yako, amini usiamini, na wewe pia ungehaso. Hata ungekaa kwa wazazi wako pia, wazazi wako nao pia walihaso. Hata nyinyi mkiwa pale kama familia, kuna kipindi mnapitia wakati mgumu kwenye familia, wazazi wanahaso. Wewe ulitegemea ukienda kwenye maisha ya mwanaume ukute amejikamilisha kwa 100%. Kwa nini ukumtafuta huyo aliyejikamilisha kwa 100%? Maisha ni ya kwenu wote. Umeishi na mwenzako kwa muda mrefu ndio unaanza kusema oh, mimi nilimvumilia kipindi hana kitu. Wewe ulikuwa una nini unapoenda kwenye maisha yake? Tuambie, ulienda na shilingi ngapi kwenye maisha yake? Kiasi kwamba utuambie kwamba hiyo pesa ulioenda nayo wewe ndio iliendesha maisha yenu, ilipoisha ndio basi tena. Kushuka kimaisha ni swala la kawaida. Watu kuanza kupambana mpaka kuja kuinuka ni swala la kawaida kwenye maisha. Mtu yeyote anaweza kulipitia. Hata kama huyo mwanaume wewe usingekuwepo kwenye maisha yake, bado angejipambania, angetoka chini kwenda juu. Hata wewe leo hii ungeenda kuishi mwenyewe, ungejipambania pia kimaisha, ungeanza chini kwenda juu. Kwa nini unaamini wewe uwepo wako kwenye maisha ya mwanaume ndio umesababisha yeye apate pesa? Kwa nini unaamini hicho? Hata yeye mwanaume naye pia ana juhudi zake binafsi ambazo anazifanya. Ukumbuke wewe kuwepo kwenye maisha yake ni kuongeza majukumu. Kwa nini unaamini wewe ndio sababu ya yeye kufanikiwa? Baadhi ya wanawake mimi mnanishangaza sana. Mliishi na waume zenu huko, hatujui mlikosana nini, hatujui mlipishana nini, hatujui mlifanyiana nini. Inapofika kipindi huyo mwanaume amefanya maamuzi ya kukuacha, unakuja kwenye jamii kuanza kutuambia kwamba oh, huyu mwanaume nilimvumilia tangia hana kitu, leo amepata kaniacha. We ulienda na nini kwenye maisha yake? Nyie mlikuwa mnavumiliana wote. Ulikuwa ulali na njaa kwenye maisha yake, mlikuwa mnavumiliana. Hata kama ulienda kwenye maisha yake ulimkuta yuko vizuri, lakini kuna kipindi alitetereka. Hayo yalikuwa ni maisha yenu wote wawili. Hakuna cha mtu ambaye alitakiwa kubeba huo mzigo wa lawama kwamba ionekane yeye ndio alikuwa anavumiliwa.
Kama wewe ulitaka upate mwanaume ambaye ana kila kitu, basi kipindi unachagua mtu wa kukuoa ungehakikisha unampata huyo aliyekamilika kwa 100% kwenye uchumi. Lakini kwa kuwa wewe ulikuwa unatafuta mwenza wa kuanzisha naye maisha, ndio huyo sasa mlianza maisha yote kwa pamoja, mkapambana, hatujui mlikosana nini, ikafikia kipindi mkaseparate. Sisi hatuwezi kujua hayo ya huko ndani. Mnataka kuwafanya watu waogope kukaa na wanaume ambao hawana kitu. Ionekane kwamba ukipambana na mwanaume mwisho wa siku anakuacha. Mbona kwenye jamii tunawaona wanawake wengi sana walianza na waume zao from zero to hero. Sasa hivi wanaishi vizuri tu, bado wanaheshimiana, bado wanapendana, wake zao wanafurahia matunda ya mafanikio ya waume zao. Wewe mwenzetu, kuna nini kilitokea? Kwa nini mnang'ang'aniza jamii iamini kila mwanaume akikaa na mwanamke kuanzia chini akifika juu atamgeuka? Mbona wako wengi tu wanaishi vizuri na maisha yanaenda? Wewe mwenzetu mlikosana nini na mwenzako? Mimi sitaki kuamini kwamba mwanaume ni kiumbe katili kiasi hicho, kwamba alilala tu na kuamka alipoona amepata pesa akakutupa. Ukitaka kutuambia kwamba mwanaume alikuwa anakutumia wewe kama daraja, basi hakikisha ulikuwa una pesa, ulikuwa una kiasi fulani cha pesa, kiasi kwamba hata sisi tutaunga mkono hiyo hoja kwamba kweli pengine huyu mwanaume alikuja kwenye maisha yako ili apate kile ulichonacho. Lakini kama na wewe mwenzetu ulienda na majaba, ulienda na magodoro, ukabeba sijui na kitanda na begi lako la nguo tu kwenda kwa mwanaume, wewe usituambie hizo habari bwana. Hata wewe tu hukuwa na chochote, hukumvumilia kwa chochote. Nyinyi mlikuwa mnaishi, mlikuwa mnavumiliana. Kama yeye hakuwa na kitu na wewe hukuwa na kitu pia. Kwa nini mnataka kuaminisha jamii kwamba wanaume ndio watu wanaotakiwa kupambana kimaisha, wahakikisha wanawafanya nyinyi wanawake muishi kama malaika? Haiwezekani. Maisha ya ndoa ni maisha yenu wote wawili. Ndio maana mnakula kiapo, mnasema tutavumiliana kwenye shida na raha, tabu na magonjwa, dhiki na njaa, kila kitu mnakula kiapo pale kwamba hivyo vitu wote mtavumiliana, sio kwamba wewe mwanamke ndio unaenda kumvumilia mwanaume. Mwanaume kama alimudu kuja kukulipia kwenu mahari, ulimkuta na maisha yake anajilipia mpaka kodi, alikuwa anajimudu. Huyo mwanaume huwezi kusema ulimvumilia. Ulimkuta ameshaanza kujitafutia maisha yake. Na hata kama wewe usingekuwepo kwenye maisha yake, amini usiamini, angepata tu. Ni nani anayekuaminisha kwamba wewe ndiyo sababu ya mafanikio ya huyo mwanaume? Mafanikio ya huyo mwanaume yanatokana na nidhamu yake na juhudi zake katika kupambania maisha. Lakini hatuwezi kusema wewe haukuwepo kwenye safari yake. Ni kweli ulikuwepo, lakini usiseme kwamba ulikuwa unamvumilia. Sema tulikuwa tunaishi kwa pamoja, tulikuwa tunavumiliana, kwa sababu hata wewe hukuwa na kitu. Sijui kama umenielewa. Kuna vitu yani tuache kabisa kuviongea, ni vitu vya ajabu kwanza hata unavyovizungumza. Wewe unasemaje nilikuwa namvumilia? Ulienda na nini kwenye maisha yake? Wewe mwenyewe tu ulibebeshwa majaba, sijui ukabebeshwa sijui masahani, masufuria, vitu ambavyo havina msaada wowote kwenye maisha ya mwanaume. Ungelikuwa ulikuwa una pesa, kwamba huyo mwanaume alikunyatia akakukuta ulikuwa una milioni 10 zako, milioni 20 zako, ndio akakuoa, halafu alivyotumia zile pesa zako akakutupa. Wewe hapo ndio una haki ya kutuambia kwamba mimi huyu mwanaume nilimvumilia lakini akanigeuka, kwa sababu wewe ulikuwa nacho. Lakini kama na wewe ulikuwa kapuku tu, hapana, mlivumiliana bwana. Acheni kuwatwisha wanaume mizigo, ionekane wao ndio watu wa kuvumiliwa. Wao wana shida gani? Maisha ya ndoa ni maisha yetu wote wawili. Tutapambana kwa pamoja. Tutaanguka, tutasimama kwa pamoja. Kila kitu tutakifanya kwa pamoja. Hata kama mafanikio tumeyapata ni kwa pamoja. Hata kama huku chini tulikuwa tuna maisha magumu, yalikuwa ni yetu wote, sio kwamba yalikuwa ya mtu mmoja. Wewe unakujaje kutuambia sisi ulimvumilia mwanaume kivipi? Alikuwa aleti pesa nyumbani? Ulikuwa wewe ndio unaenda kutafuta, yeye analala ndani tu, anashinda amelala, wewe ndio ulikuwa unaenda kutafuta, unaenda kupambania maisha? Hapana. Mbona na yeye alikuwa anapambania maisha? Mbona pengine wewe ndio ulikuwa unashinda unalala nyumbani? Ndiyo, mahitaji yako kuna wakati yalikuwa yanasuasua, lakini mwanaume alikuwa anapambana na kutimizia. Wewe ulikuwa unafanya tu kazi ya kulala nyumbani hapo. Alafu leo hii unakuja kutuambia, oh, mimi nilimvumilia huyu mwanaume kipindi hana. Ulimvumilia kipindi hana, wewe ulikuwa nacho? Hebu tuacheni bwana, msituchanganye bwana. Acheni kutengeneza taharuki kwenye jamii. Hakuna cha kusema wewe ulimvumilia mwanaume, nyinyi mlivumiliana. Wewe mwenyewe hukuwa na chochote na mwanaume hakuwa na chochote. Tena afadhali hata mwanaume alikuwa ameshaanza, hata msingi alikuwa nao. Wewe ulikuwa hata kodi unaweza ukajilipia. Amekutoa tu kwa wazazi wako kule ulikuwa unaishi unakula kulala kwa baba yako na mama yako. Amekutoa kule kwenu, kakuleta kwenye maisha yake. Leo hii amefanikiwa, unaanza kusema oh, mimi nilimvumilia kipindi hana. Wewe ulikuwa nacho? Kwa hiyo tunajua kwamba ndio ulikuwepo kwenye maisha yake, lakini hatutaki useme kwamba ulimvumilia. Nyinyi mlivumiliana kwa sababu hata wewe hukuwa na chochote. Afadhali mwenzako hata kodi alikuwa na mudu.
Wewe bado ulikuwa unalala kwa wazazi wako, unalala na kuamka kwa wazazi wako. Ulimkuta yeye at least amejipambania. Yeye ndo alitafuta pesa akaja kukuoa kwenu, akaja kulipa mahari. Yeye ndo alikuwa anaumiza kichwa kwamba hii familia ninayoanza kuianzisha nitailisha nini? Wewe ulikuwa unaenda tu kukaa na kulala. Unatuambia oh, mimi nilimvumilia. Ulimvumilia kwenye nini? Nyinyi mlikuwa mnavumiliana wote kwa pamoja. Na hakuna mwanaume ambaye anaweza kuja kufanya maamuzi ya kumwacha mwanamke akipata pasipo na sababu. Hapa katikati kwenye maisha yenu, hapa katikati kuna vitu nyie mlipitishana. Huyo mwanaume hajachanganyikiwa kiasi kwamba tu imefika kipindi amepata pesa akaona huyu mwanamke nimtelekeze. No, kama imetokea hivyo, hakikisha ulikuwa una pesa kiasi kwamba tuseme kweli huyo mwanaume alivizia pesa kwako. Lakini kama na ulienda na majaba, ukaenda na masufuria, ukaenda sijui na kitanda na godoro, usituambie hizo habari bwana. Wewe sio kwamba ulikuwa una chochote eti kwamba mwanaume wewe ulimvumilia kwamba eti mwanaume kuna kitu alikuwa anafaidika na wewe. No, nyinyi mlivumiliana. Hapa katikati kuna vitu mlifanyiana wote wawili. Kuna tabia ambazo zilienda zikapishana hapa na ndio maana leo mmefikishana hapo. Msituambie kwamba oh, mimi nilimvumilia. Kuna shida zilikuwepo. Tusikilize na upande wa mwanaume. Hawa wanaume nao wanaonewa sana. Ionekane tu akipata, akifanya maamuzi fulani ionekane tu kwa sababu alipata. Mbona hamsemi kama kuna vitu mlikosana hapa? Jamani, kama unapoolewa ulipewa kitanda, godoro na masufuria sijui na nini, bwana wewe hukumvumilia mwanaume, mlienda kuvumiliana kwa sababu hata wewe mwenyewe hukuwa na chochote kwenye maisha yako. Kwa hiyo acha kumtwisha mzigo kaka wa watu. Sio kwamba alikuwa mzigo kwako, hata kodi tu alikuwa anamudu mwenzako. Alitafuta pesa ya mahari akaja kukuoa, ulimvumilia kwenye kipi? Wewe leo hii hata usingekuwepo kwenye maisha yake, amini usiamini, huyo mwanaume angefanikiwa tu. Wewe sio Mungu kwenye maisha yake kwamba ulipoingia kwenye maisha yake ndio ukawa sababu ya yeye kufanikiwa. No, acha kujiaminisha vitu vya kijinga.